Tabora, karibu Toronto.
Ni wanachama, mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba tawi la Unyanyembe manispaa ya Tabora, ikiwa ni kilele cha siku ya Simba ambacho hufanyika kila mwaka Agosti 8 na kutoa fursa kwa wanachama wa Simba kuadhimisha siku hii kwa kufanya mambo ya furaha, shangwe na shamra shamra.
Naishangilia Simba kwa sababu Simba timu kubwa, timu yenye uwezo, timu shujaa, timu yani ambayo haina vigezo vibaya vyovyote vile. Mimi naikubali Simba.
Wanachama hawa tawi la Unyanyembe wanaitumia siku hii kwa kukutana na mashabiki wa Simba kindakindaki ambao ni wafunga katika gereza la Uyui Tabora, ambapo mara baada ya kutoka nje ya gereza, mwenyekiti wa tawi hili ana haya ya kusema.
Sisi Simba Unyanyembe Tabora tumeona tuiazimishe siku hii kwa kuja kutembelea magereza ama gereza la Uyui lililopo mkoani Tabora kwa ajili ya kuja kuwaona wenzetu wafungwa na kutoa kile kitu ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwaona na kuwasalimia na kuwapatia. Na vile vitu tulivyokuja navyo tumekuja kwa ajili ya wafungwa wote. Hatukuangalia kwamba huyu ni Simba au ni Yanga. Na bahati nzuri tumefika, tumekuta ndugu zetu walimaliza kucheza mechi humu na ndugu zetu wa Utopolo leo, na wametuambia kwamba waliwakanyaga Utopolo goli 2-0. Ndugu zetu walishafanya ile kauli yetu ya unstoppable.
Bwana, tumekuja kwa ndugu zetu kuja kuwatembelea wafungwa hapa. Tunashukuru Mungu katuwezesha japo kidogo tumewaletea. Tunashukuru Mungu tumepokelewa na uongozi wa magereza Uyui. Tumeingia ndani, tumetoka.
Kwa upande wake, mratibu msaidizi wa gereza kuu la Uyui Fadhili Hassani anatoa shukrani kwa moyo huu wa upendo uliofanywa na wanachama, mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba tawi la Unyanyembe.
Tumefurahi sana kwa sababu tunapopata watu wa namna hii wakuja kufanya hamsha hamsha fulani siku kama ya leo, siku ya wakulima pamoja na siku ya Simba Day, ni jambo zuri sana ambalo linatupelekea hata sisi katika kazi yetu ya security kuifanya kuwa nyepesi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana tawi la Tabora kuja hapa gereza kuu Uyui kuwatembelea wafungwa, kuwapa zawadi, kuwaletea magazeti pamoja na vitu vingine kama sabuni, mafuta na vitu vingine ambavyo vinakubalika kimagereza.
Mbali na kukutana na kutoa msaada wa vitu hivi kwa wafungwa, wanachama, mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba wameshiriki zoezi la utoaji damu kwa ajili ya kusaidia wahitaji mbalimbali mahospitalini.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi 0758315641, Dar es Salaam Magomeni Mapipa 0757404570, Mwanza Nyegezi stendi 0782459423, Dodoma CBE 88 na 4 Ways 0754770737, Morogoro stendi ya Msamvu ofisi namba 19 0684255530, Kigoma Mwanga Nguruka Gesti 0620817027, Mpanda stendi kuu ya Mizengo Pinda ofisi namba 18 na Tabora stendi ya zamani nyuma ya NBC 0712893193, Kiloleni gereji ya NBS 0768168629, pia
Suden njia panda ya Dar es Salaam
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.